Fadlu Davids amefunguka kuhusiana na mchezo wa kesho wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao utahusisha Simba pamoja na Al Ahli Tripoli katika mchezo wa marudiano mara baada ya kucheza mchezo wa kwanza na suluhu ya bila kufungana ikahusika katika mchezo ugenini dhidi ya Tripoli huko Libya. Timu na kikosi kipo tayari kwa ajili ya mchezo kuelekea hapo kesho. Lakini kwa upande wa Ahli Tripoli walitegemewa kuhusika kocha katika conference hiyo, lakini hawakuweza kumleta kocha kama ambavyo iliweza kutakiwa, lakini wamepigwa fine, watapigwa fine kutokana na sheria za kafu $5,000 kuweza kulipa kwa kukiuka hiyo sheria ambayo ilimtaka kocha atoke hadharani na kuzungumza maandalizi yao kuelekea mchezo wa hapo kesho. Mambo yako vizuri huko kwa upande wa Simba. Kila mmoja kuna namna ambavyo anautazama huo mchezo, lakini zaidi ya Ahmedally amefunguka mara baada ya kuwepo kwa tetesi kuhusiana na Elie Mpanzu, na ameweka wazi kweli kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji ambao wanamuhitaji, walikuwa wanamuhitaji na walienda Kongo zaidi ya mara moja kuweza kuhitaji sajili yake upande huo, lakini mambo yakaenda tofauti kwa upande wao, na kubwa zaidi ndio hivyo, Elie Mpanzu kama atakuwa tayari amesajiliwa na Simba atahusika kunako dirisha dogo la usajili la Disemba, kwa sababu tayari tunafahamu dirisha kubwa la usajili limekwisha kufungwa. Hivyo ndo mambo yako hivyo kwa upande wa Simba. Tunasubiri kuona nini hasa kitatokea ndani ya dakika 90 za mchezo hapo kesho dhidi ya Ahli Tripoli, kwa sababu malengo makubwa ya Simba ni kuweza kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Pressure ipo kubwa kwa timu zote mbili, namna ambavyo Ahli Tripoli wameshuka Tanzania, namna ambavyo wamejipanga, na wao wanahitaji kwa kiasi kikubwa kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Dakika 90 zitaamua nini hasa kitatokea. Mishale saa 10 mchezo huo utapigwa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tuambie maoni yako kwa mambo yanavyoendelea, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.